Bwana Yesu asifiwe, watazamaji wa Temboni Lutheran TV, tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa asubuhi ya leo. Ni siku ya Jumatano na ni ibada ya Morning Glory kutoka hapo usharika wa Temboni asubuhi ya leo. Kipekee kabisa nipende kukukaribisha wewe ambaye ni mfuatiliaji wa ibada hii za Morning Glory kutoka hapo usharika wa Temboni. Leo ni siku ya Jumatano na tunamshukuru Mungu tumekuwa na siku ya Jumatatu pamoja na ile siku ya Jumanne. Lakini pia leo ni mwendelezo wa kile ambacho mtumishi wa Mungu ambaye tumekuwa naye tangu ile siku ya Jumatatu, mwinjilisti Josephine Mareki, ambaye Mungu amemwendelea kumtumia wiki hii katika madhabahu ya Temboni. Tunapenda kumshukuru Mungu kwa ajili yake, na amekuwa akiendelea kufundisha somo linalosema kuomba Mungu akukutanishe na watu sahihi watakao kukusaidia kufanikisha katika maisha yako. Tunamshukuru Mungu kwa somo ambalo ameliweka ndani yake na ameweza kuliachilia ndani yetu pia. Tunamshukuru Mungu kwa ajili yake. Hivyo nipende kuendelea kukukaribisha kufuatilia ibada hii asubuhi ya leo, ikawe ni ibada ya baraka kwako mahali popote pale ulipo duniani, ukiwa unaenda kazini, ukiwa bado uko nyumbani, basi ukiendelea kuangalia kupitia channel yetu ya Temboni Lutheran TV, naamini kabisa kipo kitu ambacho Mungu amekiandaa kwa ajili yako asubuhi ya leo, na kile ambacho Mungu amekiandaa naamini kabisa kina kusudi juu ya maisha yako. Mungu akubariki na karibu katika ibada hii asubuhi ya leo, ikawe ni ibada ya baraka kwako mahali popote pale ulipo duniani. Amen.
Ni asubuhi nyingine ambayo Baba tumeamka wenye nguvu na afya. Tunasema asante Baba wa mbinguni. Tumelala katika giza nene, lakini kwa mkono wako na kwa nguvu zako Baba umetuamsha tena. Tumeona tena mwangaza wa siku ya leo ambayo Mungu ni kwa neema yako tu Mfalme. Tunakushukuru kwa ajili ya kila nafsi na kila roho ambayo imehudhuria mbele zako siku ya leo Mungu, ikiwa ni siku ya Jumatano ambayo Mungu wa mbinguni unapenda kutupigania kwa njia ya neno, kwa njia ya maombi na kwa njia ya sadaka zetu. E Bwana Baba, tunaomba kibali, tunaomba toba na rehema mahali popote ambapo mshtaki wetu Ibilisi Mungu anaweza, mfalme wa mbinguni, akatuzuia. Baba, tamalaki, acha Roho yako Mtakatifu atuhudumie Bwana. Acha malaika walinzi wakapate kutulinda, malaika wa hudumu tutakapoingia katika maombi wakatuhudumie. Lakini zaidi sana Baba, Roho Mtakatifu anayeweza kuomba kwa kuugua asikoweza mtu kutamka, akapate Baba kupokea maombi yetu siku ya leo na kuyaleta kwako na kupokea majibu kutoka kwako na kukutuletea. Maana leo ni siku yetu muhimu ya kuomba. E Bwana, tunaomba kibali, tunaomba kibali katika madhabahu yako ya mbinguni e Bwana, katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili e Bwana. Yale tutakaenda kuomba mahali hapa Yehova yakapate kibali, kwa sababu kila mtu analo jambo lake ambalo ameliombea. Wengine ni mawili mpaka matatu mpaka saba, wengine ni limoja, wengine wamebeba tu shukrani kwa sababu ulikwisha kutenda e Bwana. Acha Roho Mtakatifu atuhudumie. Tunasimama kinyume na roho za upinzani, roho zinazozuia maombi e Bwana, katika ulimwengu wa mwili na katika ulimwengu wa roho, katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu tunapangua hapo angani mkuu wa Uajemi anayezuia maombi, upepo wa kikungu Baba tunakataa katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu tuhudumie jinsi ambavyo unapenda, sawasawa na nguvu ile itendayo kazi ndani yetu, sawasawa na Waefeso mlango wa 3 mstari ule wa 20. Bwana tunakutukuza tangu sasa na hata milele, kwa utukufu wa jina la Yesu lipitalo majina yote. Baba utatuhudumia. Amen. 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 Naomba tukae. Wapendwa, tulianza juzi kuhusu omba Mungu akukutanishe na watu sahihi atakaowatumia kukusaidia ili uweze kuvuka katika maisha yako au lengo lako au katika mipango yako. Na tulisimama katika ule mstari wetu wa msingi ambao unatoka katika Yohana mlango wa 5 mstari wa 6. Yesu akamwambia, je, wataka kuwa mzima? Juzi nikapita katika ile habari ya yule mtu aliyekaa katika ile birika la Bethesda kwa miaka 38 mpaka alipokutana na Yesu na Yesu Kristo akamsaidia. Lakini jana tulipita katika maeneo tofauti tofauti, nikakwambia kwamba wako watu ambao wameandaliwa kukulisha, wameandaliwa kukusaidia hata kama atakuwa ni adui. Saa ya Mungu ikifika, adui wanaweza kugeuzwa kukutumikia wewe. Lakini tukaona kwamba sio lazima Mungu atumie tu watu.
Anaweza akatumia hata vitu ambavyo Mungu ameviumba, kwa sababu Zaburi 119 mstari wa 91 si unaniambia vitu vyote ni watumishi wa Mungu. Kwa Mungu anaweza akatumia hata kiti kikakuhudumia. Kwa hiyo tunaona kwamba kipindi ambapo Eliya alitabiri kwamba katika nchi ya Israeli hakutakuwa na mvua wakati wa mfalme Ahabu, Mungu aliamuru kunguru amlishe Eliya. Na sio hapo tu, aliamuru pia mwanamke mjane. Katika ile nchi kulikuwa na watu wengi sana, kulikuwa na wajane wengi, lakini alitumwa kwa mwanamke mmoja wa Sarepta ambaye alikuwa hana kitu, lakini kwa wakati sahihi akaweza kumlisha mtumishi wa Mungu, na mtumishi wa Mungu akatamka habari za kutokuisha kwa ule unga na yale mafuta mpaka mvua iliponyesha katika ile nchi. Leo ni siku ya maombi kama ambavyo niliwaambia, na jana tulienda na bahasha zetu nyumbani. Nikakwambia bahasha hiyo unayopeleka ni sanduku la agano ambalo Daudi aliposhinda vita akaenda kulichukua. Nikakwambia kwamba kuna mtu mmoja alinyoshia mkono na Mungu akamuua. Daudi akaogopa kulipeleka mjini kwake, akalipitisha kwa mtu mmoja aliyekuwa anaitwa Obedi Edomu. Na tunaona kwamba yule Obedi Edomu sanduku lilikaa kwa miezi mitatu, Mungu akamstawisha kwa kupitia lile sanduku, likawa ndio kitu sahihi katika kumuinua Obedi pamoja na kumstawisha, na sio yeye peke yake. Biblia inasema ni yeye pamoja na nyumba yake. Nikakwambia ile bahasha nenda nayo jana, kaweke sadaka yako, mwambie Mungu, ninakusihi uniinulie watu sahihi katika maisha yangu. Kakwambia peleka pale ambapo unaona kwamba pamekuwa na changamoto, iwe ni kwenye biashara yako, iwe ni kwenye huduma yako, iwe ni kwenye duka, iwe ni mahali popote, muombe Mungu akuinulie watu sahihi. Na ninaamini tulifanya hivyo. Kama kuna mtu ambaye hana bahasha, tutaingia kwenye maombi muda sio mrefu kwa ajili ya kumwomba Mungu atukutanishe na watu sahihi na hata wale ambao wamecheleweshwa. Kwa sababu jana katika kitabu cha Danieli mlango ule wa 10 mstari wa 12 mpaka 14 tuliona kwamba Danieli alipotia ufahamu kuomba na kufunga kutafuta mapenzi ya Mungu na njia iliyonyoka kwa Mungu, Biblia inasema alijibiwa siku ile ya kwanza kabisa. Lakini mkuu wa Uajemi, mkuu wa upinzani, mkuu ambaye hapendi kuona watoto wa Mungu wakijibiwa wakaishi kumtukuza Mungu na kuishi katika maisha mazuri, alimzuia. Lakini Mungu akamtuma malaika kupambana naye, na tunaona kwamba ndipo yule malaika aliyekuwa na jibu la Danieli akamletea. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja leo tuangalie kipengele kidogo, alafu baadaye nitakielezea, tutaenda kwenye kuomba. Bwana asifiwe sana. Tukisoma Matendo ya Mitume mlango ule wa 5. Matendo ya Mitume mlango ule wa 5, nianze ule mstari wa 27. Anasema, walipowaleta wakawaweka katika baraza, kuhani mkuu akawauliza akisema, je, hatukuamuru ninyi kwa nguvu msifundishe kwa jina hili? Nanyi tazameni, mmejaza Yerusalemu mafundisho yenu, na mnataka kuleta damu ya mtu yule juu yetu. Petro na mitume wakajibu wakasema, imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu. Mungu wa baba zetu alimfufua Yesu ambaye ninyi mlimuua mkamtundika katika mti. Mtu huyo Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume, awe mkuu na Mwokozi, awape Waisraeli toba na msamaha wa dhambi. Na sisi tu mashahidi wa mambo hayo, pamoja na Roho Mtakatifu ambaye Mungu amewapa wote wamtiio. Wao waliposikia wakachomwa mioyo yao, wakafanya shauri kuwaua. Lakini mtu mmoja Farisayo jina lake Gamalieli, mwalimu wa Torati, mwenye kuheshimiwa na wakuu wote, akasimama katika baraza, akaamuru mitume wawekwe nje kitambo kidogo.
Akawauliza, akawaambia, enyi waume wa Israeli, jihadharini jinsi mtakavyowatenda watu hawa, kwa sababu katika siku hizi aliondokea Teuda akajidai ya kuwa yeye ni mtu mkuu, watu wapata 400 wakashikamana naye, naye aliuawa, na wote waliomsadiki wakatawanyika wakawa sio kitu. Baada ya mtu huyo aliondokea Yuda Mgalilaya siku zile za kuandikwa orodha, akawavuta watu kadhaa wa kadha nyuma yake, naye pia akapotea, na wote waliomsadiki wakatawanyika. Basi sasa nawaambia, jiepusheni na watu hawa, waacheni, kwa kuwa shauri hili au kazi hii ikiwa imetoka kwa binadamu itavunjwa, lakini ikiwa imetoka kwa Mungu hamwezi kuivunja, msije mkaonekana kuwa mnapingana na Mungu. Wakakubali maneno yake, nao walipowaita mitume wakawapiga, wakaamuru wasinene kwa jina la Yesu, kisha wakawaacha waende zao. Nao wakatoka katika ile baraza wakafurahi, kwa sababu wamehesabiwa kuwa wamestahili kuadhibiwa kwa ajili ya jina hilo. Na kila siku ndani ya hekalu na nyumba ni kwao hawakuacha kufundisha na kuhubiri habari njema za Yesu kwamba ni Kristo. Bwana asifiwe. Nimelisoma kwa kirefu kidogo ili tupate hapo picha kwamba mitume hawa kina Petro walipokuwa wanahubiri habari za jina la Yesu, watu wengi walipona, watu wengi walifufuliwa. Tunakumbuka kwamba hata kuna kipindi ambapo Petro alikuwa anapita, watu wanaweka nguo za wagonjwa njiani, kile kivuli kikimwangukia, wale watu wanaenda kupokea uponyaji. Sasa katika wakati huu kulikuwepo na hawa Mafarisayo ambao hawakutaka jina la Yesu lihubiriwe. Mimi nilifikiri walipoona kwamba Mungu anahubiriwa katika usahihi, wangefurahi, wangewatia moyo wale watumishi wa Mungu, lakini badala yake waliwakamata, wakawafunga, wakawapiga. Na Biblia inasema katika huu mstari wa 33, wao waliposikia wakachomwa mioyo yao, wakafanya shauri kuwaua. Kwa hiyo lengo lao la kuwakamata lilikuwa ni kuwaua wale watumishi wa Mungu, Petro na hao mitume wengine. Lakini tunaona ndani ya wale wale maadui, ndani ya wale wale wabaya, ndani ya wale wale ambao wanataka injili isiendelee, Mungu anainua huko mtu mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Ndicho kitu nilikuwa nataka tuangalie hapo. Mungu anainua mtu mmoja, anawaambia toweni hawa mitume waende nje, jiepusheni na watu hawa. Akawaeleza kwamba alitokea huyu Teuda, akajifanya kwamba ni mtu ambaye anamcha Mungu, akawakusanya watu wengi. Na kwa sababu shauri lile alikuwa halijatoka kwa Bwana, walitawanyika na wakapotea. Akasema lakini akatokea Yuda Mgalilaya wakati wa kuandikwa orodha ile ya majina, nao akawashawishi watu wamfuate, lakini yeye pia alipotea. Lakini alipofika kwa kina Paulo, Petro na mitume, akasema waacheni watu hawa, ngojeni ni washauri. Akawaambia kwa sababu hawa walianzisha na wakapotea, hata hawa kama ni kitu kipya wanaleta kitapotea tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaona katikati ya maadui Mungu anainua huko mtu sahihi wa kuwatetea watumishi wa Mungu. Hata katika maisha yetu, hata wakikaa vikao, ni maombi yangu kwamba atainuka mtu atakayekuja kukuambia siri yao. Angalia hata wakati ule wa mfalme wa Israel, Elisha ndiye alikuwa anamwambia mfalme, huko wanapanga vita hivi na hivi, kwa hiyo leo usiende njia hii, nenda njia hii. Mfalme akakasirika, akasema kwamba ni nani huyo mtu aliyeko katikati yetu anaenda kumwambia mfalme wa Israeli mambo tunayoyafanya? Kasema huyu mtu atafutwe. Ndipo mtu mmoja akamwambia sio sisi, akamwambia Elisha Yule mtumishi wa Mungu ndiye anaendaga kuwaambia mfalme mambo tunayoongea kwa siri vyumbani. Acha hata kama kuna mambo ambayo maadui zako, watesi wako wanaongea kwenye vyumba vyao vya siri, acha mtu akuinulie Mungu kwa sadaka hii ya leo kuja kukuambia kwamba wanasema hivi na wewe utapita njia hiyo, na wewe hautaenda ukajikwaa, bali watashangaa, mbona huyu mtu tumemtegeshea, mbona ametoboa? Ni kwa sababu Mungu atakuinulia mtu sahihi wa kukuambia mipango yao, iwe ni ofisini, iwe ni nyumbani, iwe ni kwa majirani, iwe ni mahali popote, kwa jina la Yesu. Kwa hiyo tunaona kwamba wakaambia, jiepusheni na watu hawa. Kazi hii ikiwa imetoka kwa binadamu mtaivunja, itavunjika kama hawa walivyotangulia, huyu Teuda na huyu Yuda Mgalilaya. Lakini kama imetoka kwa Bwana hamwezi kuivunja. Na ndilo sentensi niliyoipenda, kwamba kama Mungu amekuita ni mwimbaji, ni muombaji, hata watu wakikupiga vita, ile kazi ya Bwana itasimama. Haleluya! Usiogope. Mara nyingi tunaogopa. Mtu anakutishia anakuambia kwamba mbona uimbaje? Anaweza akakuvunja tu moyo na unasema siimbi tena, ninarudi nyumbani. Hapana, pambana. Shujaa anapambana. Hivi mnajua kwamba simba, kuna simba jike na simba dume, si ndio? Simba jike ndiye anayewinda, simba dume anabaki nyumbani pamoja na kwamba ni dume, si ndio? Mnajua maisha ya simba. Kwa hiyo ukijiweka kama ni mtu mama, sema mimi ni simba, nitaingia msituni, nitapambana mpaka nipate chakula cha watoto. Sema mimi ni simba jike, wewe siogopi msitu, siogopi wanyama wakali, siogopi chochote, nitapambana mpaka nilete chakula cha watoto. Sasa mtu anakutishia tu, unaanza kurudi nyuma. Hatuogopi vita kwa sababu tunaye Yesu ambaye alikwisha kushinda vita msalabani. Na ukiangalia katika kipindi tunachoishi sasa hivi, wameinuka watu ambao ni wa kukatisha tamaa. Mtu sio lazima akuue kwa panga, maneno naye yanaua. Wako watu ambao wamekufa kabisa, hawaendi hata kwenye sherehe, hawaendi mahali popote, kwa kuwa wameuawa na maneno. Na hasa kwenye kanisa. Mimi nilikuwa najua kwamba kumtumikia Mungu kanisani ni tambarare. Nikamkatalia mama yangu, wote kwetu ni walimu isipokuwa mimi, mwinjilisti, lakini mwalimu wa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nilivyokuwa nimeona watu wakifanya, nikamwambia bibi yangu, alikuwa kwa bibi yangu na alikuwa ameokoka, ambaye nataka kwenda uinjilisti. Akaniambia utaweza? Nikamwambia naenda. Lakini niliokuja kuyakuta sizhubutu hata kumwambia mama yangu kabisa. Napambana nayo mwenyewe, maana mama aliniambia, mwanangu nenda ualimu, akaniletea na nguo. Nakumbuka alinitafutia chuo kinachoitwa Mkwawa, walikuwa wanavaa, sitasahau zile sare za polisi hizi za kaki. Nilimkatalia mama yangu, nikamwambia nataka kwenda kumtumikia Mungu. Lakini ulipokuja kuingia kanisani, kuna watu wabaya, kuna watu wanaoua hivi hivi kwa unawaona. Kuna yani bora ukafanya kazi serikalini, lakini ninakwambia hatuogopi mapambano. Ambone Maisombe aliimba akasema, siogopi mapambano, siogopi vita, nataka kuwa shujaa. Utakuwaje shujaa kama hujapambana? Kwa nini unaogopa vita? Hata wakikaa wakitaka kukuua, Mungu atakuinulia watu. Haujaona kwamba watu wanakusema ndani? Yani mimi nakwambia, nimesimama katika madhabahu ya Mungu, wakikusema akiwepo watu watatu, lazima atainuka mmoja akuja kukuambia, hata kama wamepatana. Hiyo ndio kitu namshangaga Mungu. Alafu anakuja nakwambia kitu ila usiende kusema. Kuna kifua, unamwambia ndio. Anakwambia watu walikuwa wanafanya hivi na hivi na hivi. Sasa ukishapata hilo, si unaenda msalabani unaanza kupambana. Mwambie Mungu, hata katikati ya maadui kama hawa kina Petro, Mungu atakuinulia huko mtu aliye sahihi kukuambia njama zao na hila zao na mipango yao. Na wewe unaenda msalabani, unapangua, unaharibu, unateketeza. Wanakuona umewapita kama gari lililojaa ambalo halipakia abiria, katika jina la Yesu. Wakina Petro badala ya kuuawa wakaitwa Wakachapwa kidogo. Alafu Biblia inaniambia wakafurahi kwa sababu wameshiriki kwa sehemu mateso ya Bwana. Je, wewe ukichapwa kidogo unafurahi kwamba na mimi nimeshiriki kidogo mateso ya Yesu? Badala yake unaapa, sitaka nisali tena hilo kanisa, sitaka nimsalimie tena huyo mchungaji, sitaka niimbe tena. Sikiliza, mwimbaji mmoja alisema hivi, ukileta mchezo kwa Yesu ana watu wengi, wengine wanapanda mlima, wengine wanashuka. Wewe ukishuka leo ukisema wimbi, Mungu anamuinua mwingine. Anao watu wengi. Cha kwako wewe sio kukimbia, pigana, pambana. Yeremia 51 mstari wa 20 anasema mimi ni rungu la Bwana. Kama mimi ni rungu la Bwana, kwa mimi nitapiga, kwa mimi nitaharibu, kwa mimi nitateketeza, kwa mimi nitavunja vunja vipande vipande. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe ni rungu la Mungu, beba sadaka yako, sogea madhabahuni mwa Bwana. Usilie tena. Yesu yupo, alishamaliza kazi. Praise team. Moyo wangu usilie tena, hakuna kulia tena. Yesu alishamaliza pale msalabani. Kazi yetu ni kupambana, kwa sababu Mungu anatuambia hata njama za maadui. Nimewaambia kwamba yule mfalme wa Israeli Elisha alikuwa anaenda kumwambia mambo. Siku moja watu wakataka kwenda kumkamata Elisha ambaye anasema hayo mambo wamuue. Elisha akasema Mungu apige kwa upofu. Alafu akawakusanya wote akawapeleka mpaka Samaria. Alafu akamwambia Mungu wafungue macho wale maadui. Wakafunguliwa macho, akakuta wako katikati ya Samaria na mfalme. Mfalme alipoona akamwambia Elisha, niwapige, niwaue? Elisha akamwambia muandalie chakula wale wanywe wafurahi waende kwao. Na hawakurudi tena kupambana na mfalme wa Israeli. Walijikuta wako katikati ya mfalme wa Samaria. Yaani yule mfalme akasema niwalipize sasa kisasi, niwapige. Lakini Elisha ndiye alikuwa anamwambia mfalme yale mambo wanayoongea sirini. Omba Mungu akuinulie mtu. Wapo watu, kila mtu niliwaambia juzi anaye mtu wa kumwambia jambo ambalo adui. Haya, kama huna kabisa, Roho Mtakatifu je, si atakwambia kwenye ndoto? Sogea mbele tumuombe Mungu. Leo ni siku ya maombi. Nilikwambia mimi hapa ninakamilisha tu. Si umeshaomba anzia jana? Ulipoenda na hilo sanduku ambaye ana bahasha, mpeni bahasha yake, sadaka yake. Si ulienda nayo jana, watu wa Mungu? Si umeshaomba? Leo tunakuja tu kukamilisha. Niliwaambia wapeleke pale ambapo unahitaji Mungu akuinulie watu, ni kwenye hiyo biashara, akuletee wateja, ni akuinulie mtu sahihi. Unapoenda hospitalini, daktari sahihi, mwalimu sahihi, mume sahihi, mke sahihi, watoto sahihi. Unaona watoto wetu wa sasa hivi tunazaa watoto ndio wanaenda kutoboa masikio, wanavaa hereni, wanavaa cheni, wanasuka nywele, wanatembea uchi. Mwambie Mungu, nitakapokuwa na uzao, nitakapokuwa na wajukuu, niinulie watu sahihi. Amen. Kwa kifupi, korasi tu kwa kifupi. Mwambie Mungu, sitalia tena. Moyo wangu usilie tena, moyo wangu usibabaike, unaye Mungu sana, unaye Mungu muweza yote. Aliingia moyoni mwangu, kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu usilie tena. Aliingia moyoni mwangu, kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu usilie tena. Aliingia moyoni mwangu, kanipa kutulia, kaniambia mwanangu usilie tena. Ninajua shida zangu waweza kuniinua, bila Yesu mimi ni mtu bure. Bila Yesu mimi ni Sema Bwana Yesu, inua sadaka yako juu. Unamaanisha hakuna askari anayepiga vita kilegelege. Amen. Sema Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, mimi mtoto wako, siku hii ya leo ya tarehe 10 mwezi wa 7. Ee Mungu, nimesikia neno lako kwamba wewe unaweza kuniinulia watu sahihi, mtu sahihi, kitu sahihi cha kunisaidia kuvuka hapa ambapo nimekwama. Sema Bwana Yesu, lakini huwezi kufanya kama mimi sijasamehe, kama mimi sijatubu. Sema Bwana Yesu, naomba toba, naomba rehema, naomba msamaha eneo lolote lile kwenye familia yangu, kwa wababu, babu mzaa baba, babu mzaa mama, bibi mzaa baba, bibi mzaa mama, iwe wamefanya machukizo yoyote wakanitaja, leo naomba toba, naomba rehema, naomba msamaha, najivua, najitenga na hayo mitambiko yao, hayo maneno yao, hizo kafara walizotoa kwa miungu wakaunganisha na jina langu, najitoa. Hayachomoka, jitoe, jitoe, waambie najitoa. Omba kwa maneno ya kinywa chako, jikungute, jikungute. Kwenye ulimwengu wa roho kuna vitu vinafanyika. Toka, jikungute, sema najitenga, sema mimi ni mtu mzima. Hata Musa alikataa kuitwa mwana wa mfalme alipokuwa kule, akakataa, akasema bora nikapate mateso na wana wa Mungu. Jikungute mtu wa Mungu, sema sitakuwa jinsi hivi nilivyo baada ya maombi haya, baada ya sadaka hii. Kunguta, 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 kunguta. Tobu kwa waliowafanya mababa, mabibi, mababu, wajomba na mashangazi, miungu yao. Mwenyekiti wa ukoo alisema akakuunganisha kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Jikungute, jikungute, waambie niachieni, sema niachie, sema niachie, mimi ni mtoto wa Mungu. Jikungute, waseme kwenye ulimwengu wa roho wakuachie. Jitoe, jitoe kwa hiyo sadaka. Walitoa sadaka wakatuunganisha. Ni leo tunatoka, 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 tunatoka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Wako watu wanaachiliwa, wako watu wanatoka, wako watu wanatoka. Kata hizo kamba, kata hiyo mikatale, kata, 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 kata kamba za kata mikatale waliokufunga nayo kwenye hilo eneo la biashara, wakaiba watu sahihi. Piga, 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 sema mimi ni rungu la Mungu, sawa sawa na Isaya 51 mstari ule wa 20 na kuendelea. Sema mimi ni rungu la Mungu. Piga huo ukuta, piga hicho kiambaza, piga, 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 bomoa, piga kwa damu ya Yesu, piga kwa damu ya Yesu, piga kwa damu ya Yesu, piga huo ukuta, ukuachie hao watu sahihi waliozuiliwa, waje, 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 wakuonyeshe fursa kwenye hilo duka, wakuonyeshe kwenye hilo shamba nini utafanya, wakuonyeshe kwenye hiyo ofisi. Piga, piga, usiwahurumie, piga. Hii sadaka ina nguvu. Piga, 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 wakuachie. Waambie mimi sio mtu wenu, tokeni, achilia watu sahihi waliozuiliwa, waliozuiliwa, waliozuiliwa. Piga mkuu anga, piga mkuu wa Uajemi anayeweka utando kwenye anga. Hatupokei majibu yetu kwa sababu mkuu wa anga ameshikilia. Piga angani, piga angani, piga, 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 piga kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Haya, piga, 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 peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu mahali popote ambapo unaona kwamba ulizuiliwa kupata hao watu sahihi, huyo mtu sahihi, hiyo kazi sahihi. Piga, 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 peleka damu ya Yesu kukomboa, peleka damu ya Yesu kufuta madai yao. Futa, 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 futa madai yao kwenye ulimwengu wa mwili, kwenye ulimwengu wa roho. Futa, futa madai yao, futa hati zao, choma na hizo nyaraka, choma na hizo nyaraka, choma, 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 choma kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Fuatana na mimi maneno haya. Inua sadaka yako juu, sema ee Bwana Yesu. Maanisha, ee Bwana Yesu, mtu yoyote aliye sahihi katika maisha yangu Wa kunishika mkono ili nivuke, na amezuiliwa na amecheleweshwa, aachiwe, aachiwe. Haya, waambie waachie, achia, achia, achia kwa jina la Yesu. Mtu sahihi kwenye maisha yangu kwa damu ya Yesu, piga achie, piga waachie, aje leo. Sema Bwana Yesu, aje sasa, aje sasa kwa sadaka hii namuomba kwenye madhabahu yako hii. Haya, omba watu sahihi kwenye maisha yako, omba kwenye eneo ambalo unahitaji mtu sahihi. Omba, omba, omba. Wewe mwenyewe ndio unajua kwamba unahitaji mtu sahihi wa kukushauri wapi, wa kukusaidia wapi. Omba kwamba ainuke hata mtu sahihi wa kukuombea, wa kukuombea, wa kukushika mkono. Ukiwa unajaribu, ukimwambia omba, anakuombea, anakupigia simu, anakutia moyo. Omba, omba watu sahihi kwenye maisha yako, kwenye maisha yako, kwenye maisha yako. Ndio omba, ndio omba, ndio omba, omba, ongeza tena, ongeza tena. Mungu anasikia. Ongeza, ongeza, ongeza. Omba, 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 omba mtu sahihi. Sema Bwana Yesu nipe hao watu, Bwana Yesu nipe hao watu. Sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu nipe hao watu, nipe hao watu walio sahihi na hivyo vitu vilivyo sahihi kwenye maisha yangu kwa sadaka hii. Sasa sadaka inanena. Sasa na Zaburi ya 20 mstari wa 3. Sema ewe sadaka na kusemesha, isemesha. Sema ewe sadaka na kusemesha, leo ukaniinulie watu sahihi. Sema sadaka, usinyamaze kwenye madhabahu ya Mungu, kapige kelele mpaka nivuke. Haya, isemeshe, isemeshe, semesha hiyo sadaka, inasikia. Huyu ni mtumishi wa Mungu tena mwenye nguvu sana, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Baba, asante kwa ajili ya watoto wako hawa. Baba, asante kwa kuwa sadaka hii na maombi haya na neno hili la leo halitapotea, watapokea majibu kwa utukufu wa jina lako Yesu Kristo mwana wa Mungu. Shukuru Mungu, mshukuru Mungu, shukuru Mungu. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ongeza kumshukuru Mungu, mwambie asante. Kiri sasa kwamba nimepokea watu. Kiri kwamba nimewapokea. Kiri tu, sema asante Mungu kwa sadaka hii, nimewapokea na nitaleta ushuhuda. Tukuze Mungu. Tulia sasa. Baba yangu na Mungu wangu, asante kwa ajili ya watoto hawa. Wamepokea watu sahihi. Kuna watu wanaenda kupigiwa simu e Bwana. Kuna watu wanaenda kuletewa wateja Bwana. Kuna watu wanaenda kuinuliwa mtu wa kuwasaidia kwenye hiyo changamoto kwa jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu, maana umesikia haya maombi ya siku ya Jumatano iliyo siku ya tatu katika wiki. Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na wafunika watoto wako mikononi mwako na kataro ya malipizi na visasi, kwa kuwa tumepiga na kubomoa, tunajificha damuni mwako, tunajizungushia ukuta wa moto tunapoondoka mahali hapa kwenda kwa kazini. Vyombo vya moto tunakataa ajali, tunakataa kila roho ya malipizi, tunakutakasia hivi vita e Bwana, sawa sana Kutoka 15 mstari wa 3. Bwana ni mtu wa vita, Bwana ndilo jina lake. Pokea sifa, pokea utukufu, pokea heshima na adhama. Na imekuwa na mtu mmoja mwenye pumzi aseme amen, amen, amen. Piga makofi kwa Bwana, piga tena, piga tena. Heshima na utukufu apewe Bwana. Amen. Toa sadaka yako. Asubiri niwape kwanza baraka. Bwana Yesu asifiwe. Jioni tunaendelea na semina kwa wale waombaji na wahudumu wote wa usharika saa 12. Karibuni kwenye ule ukumbi wa semina. Amen. Bwana Mungu akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili, na Bwana akuinulie uso wake akupe amani. Katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Watazamaji wa Temboni Lutheran TV, niseme asante kwa kuwa pamoja na sisi asubuhi ya leo. Mungu akubariki. Lakini pia nikukaribishe tena siku ya kesho ya Alhamis kuweza kuendelea kufuatilia ibada hizi za Morning Glory kupitia channel yetu ya Temboni Lutheran TV. Tumekuwa na ibada ya baraka siku ya leo mahali hapa, tumekujikita zaidi pia kwenye maombi. Mtumishi wa Mungu leo alifundisha kidogo, lakini pia tulikuwa na maombi kwa sehemu kubwa. Tunamshukuru Mungu kwa ibada hii ya asubuhi ya leo. Hivyo nipende kukaribisha tena siku ya kesho ya Alhamis kuweza kufuatilia ibada hii mahali popote pale ulipo duniani, na naamini kabisa ni ibada ambayo imefanyika baraka kwako. Kile ambacho tumeendelea kujifunza, basi mwendelezo utakuwa ni tena kesho siku ya Alhamisi asubuhi Kupitia channel yetu ya Temboni Lutheran TV. Mungu akubariki na ukawe na siku njema ya Jumatano mahali popote pale ulipo duniani, kawe ni siku ya baraka kwenye shughuli zako za mikono, shughuli zako za kiuchumi. Mungu akaendelee kukuonekania na tukutane tena kesho siku ya Alhamis kuweza kuendelea na ibada hizi za Morning Glory mahali hapa. Amen.